Hali ya hofu ilitanda mapema hii leo katika kijiji cha Buhaywa, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, baada ya uvumi kuenea kwamba raia mmoja wa nchi ya Uchina ambaye anafanya kazi na kampuni inayojenga barabara kuu ya Kakamega Webuye ana dalili ya virusi vya coronavirus.
Wataalamu wa afya wamekuwa hapo, kumekuwa na mkuu wa public health na timu yake yote ya sub county na county, wamethibitisha kuwa hiyo ilikuwa uvumi tu. Kuna Mchina mmoja alionekana kama amevaa mask, kidude cha kuzuia vumbi, akaonekana kwa barabara. Alafu vile tunajua wananchi wako na hofu, hii ni mambo mpya imetokea kwa TV, alafu hiyo ruma ikaenea.
Iliwabidi maafisa wa usalama pamoja na madaktari kutoka hospitali kuu ya Malava kuzuru kituo cha ujenzi cha barabara hiyo ambako raia hao wa Uchina wanaishi na kuwapima dhidi ya virusi hivyo.
Tulikimbia hapa tukaanza kufanya screening. Tumeweza kuscreen wa Chinese kama saba hivi na all their close contacts, lakini hakuna incident yote tumepata ya huo ugonjwa. Hakuna symptoms na hakuna yote tumepata akiwa mgonjwa.
Hata hivyo, ilibainika kuwa ilikuwa ni uvumi mtupu baada ya matokeo ya vipimo vya daktari kuonyesha kuwa Wachina wasaba waliopimwa hawana dalili zozote za virusi hivyo. OCPD wa Malava Peter Mwanzo amewataka wakazi wa eneo hilo kuondoa hofu na kuendelea na shughuli zao za kawaida bila wasiwasi.
Kwa sasa tangu asubuhi tumekuwa hapa na hakuna kesi hata moja tumeweza kudetect ama mtu yeyote kupatikana akiwa mgonjwa. Kwa hivyo wananchi wasiwe na shaka yoyote.
Kufikia sasa hakuna tiba wala chanjo kwa ugonjwa huu wa coronavirus, wito ikiwa ni kwa serikali kufanya utafiti zaidi ili kutoa suluhisho kwa ugonjwa huu. Nikiripotia Shahidi TV, jina langu ni Titus Ouma.